Saddam Hussein, mwisho wa kiongozi aliyehukumiwa bila haki. Dunia imeshuhudia hadithi nyingi za viongozi waliopanda na kushuka, lakini hadithi ya Saddam Hussein inabeba huzuni na mafunzo ya kipekee. Aliwahi kuwa kiongozi mwenye nguvu, mwenye sauti katika ulimwengu wa Kiarabu, lakini mwisho wake ulijaa fedheha, upweke na kifo kilichozua maswali mengi. Leo na kukaribisha katika makala hii ya kipekee iliyoandaliwa na Ali Kasim Ali kwa ajili ya chaneli yangu HubahOnlineTZ. Kabla ya kuendelea, na kusihi uingie sasa YouTube na usisahau kusubscribe ili upate simulizi zingine zenye mguso mkubwa kama hii. Kiongozi aliyogopwa na kuheshimiwa, Saddam Hussein alisimama kama sauti ya kupinga mataifa makubwa kuhodhi Mashariki ya Kati. Alijaribu kuijenga Iraq iwe taifa lenye nguvu, lenye heshima na sauti katika jumuiya ya kimataifa. Kwa Waarabu wengi, alikuwa ishara ya kusimama kidete dhidi ya Marekani na washirika wake, lakini nguvu kubwa mara nyingi huzaa maadui wakubwa. Marekani, baada ya mashambulizi ya Septemba 11, ilimlenga Saddam kwa madai kwamba alikuwa na silaha za maangamizi makubwa, madai ambayo baadaye yalibainika kutokuwa na ushahidi wowote. Kukamatwa kwa aibu. Mwaka 2003, baada ya uvamizi wa Marekani, Saddam alikamatwa akiwa amejificha kwenye shimo dogo ardhini. Dunia nzima ilionyeshwa picha hizo zikilenga kumdhalilisha. Kiongozi aliyewahi kuhimili shinikizo la mataifa makubwa sasa aliwekwa hadharani kama mfungwa wa kawaida. Kesi yenye utata. Saddam alifikishwa mahakamani. Kesi yake ilikuwa ya haraka, ikifanyika chini ya macho ya Marekani na washirika wake. Mashahidi wengi walilalamika, wanasheria wake walitishiwa, na hata majaji wengi walikuwa wakibadilishwa mara kwa mara. Haki halisi ilionekana kuzimwa na siasa. Wengi walisema Saddam hakuwa anashtakiwa kwa niaba ya wananchi wa Iraq, bali kwa maslahi ya taifa jingine. Siku ya mwisho. Tarehe 30 Disemba 2006, Saddam Hussein alipelekwa kwenye chumba cha kunyongea. Video iliyovuja ilionyesha alivyokuwa akibaki thabiti, akitamka maneno ya kidini kabla ya kamba kushuka shingoni mwake. Huo ulikuwa mwisho wa kiongozi aliyeishi kwa nguvu, lakini akafa akiwa amenyimwa haki ya kusikilizwa ipasavyo. Je, alionewa? Leo historia inabeba mjadala. Baadhi wanakumbuka makosa ya Saddam, lakini wengine wanahoji kwa uchungu, kwa nini Marekani imletee kifo kwa haraka huku madai ya silaha za maangamizi yakiwa uongo? Kwa macho ya wengi, Saddam Hussein alionekana kama kiongozi aliondolewa si kwa ajili ya haki ya wananchi, bali kwa sababu ya siasa za mafuta na nguvu za dunia. Hitimisho la kuhuzunisha. Mwisho wa Saddam Hussein ni kumbukumbu kwamba historia mara nyingi huandikwa na washindi. Aliweza kuwa na makosa yake kama mwanadamu, lakini namna alivyoshughulikiwa ilionyesha dhahiri kuwa haki wakati mwingine huuzwa kwa bei ya siasa. Rafiki yangu msomaji na mtazamaji, ikiwa simulizi hii imekugusa, tafadhali ingia sasa kwenye YouTube channel yangu HubahOnlineTZ. Usisahau kusubscribe, kushare na kutoa maoni yako ya wazi. Je, Saddam Hussein alionewa au alistahili alichopata? Maoni yako ni muhimu sana.